Hujambo na karibu sana katika kipindi cha Medi Counter, kipindi ambacho kinakupa fursa kufahamu mbalimbali kuhusiana na afya zetu. Utafahamu magonjwa nyemelezi na yasiyokuwa nyemelezi, lakini pia mwisho wa kipindi utapata dondoo kwa ufupi jinsi gani ya kuboresha afya yako, lengo likiwa ni kupambana na adui maradhi. Utakuwa nami Dafrosa Prosper, fuatana nami uweze kufahamu nini hasa ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo ndani ya nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako. Leo tutazungumzia tatizo la mimba kutunga nje ya kizazi, tatizo ambalo limekuwa likisumbua kina mama wengi sana na pia linaweza likampata mwanamke wa aina yoyote ile. Na ugumu unakuja ni kwamba dalili zake za awali zinafanana kabisa na yule mama ambaye amebeba ujauzito na umetunga katika sehemu ya kizazi. Katika mwili wa mwanamke, sehemu ya kizazi kuna fallopian tube ambayo kazi yake kubwa ni kusafirisha yai mpaka sehemu ya uzazi ambako ndiko hapo ujauzito unapotakiwa kutungwa. Inapotokea tofauti, basi tunaita tatizo hili ni kwamba mimba imetunga nje ya kizazi. Sasa tunaye hapa daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake Dr. Abdul Mkeyenge kutoka zahanati ya Blessy ambayo iko Mbagala jijini Dar es Salaam. Atakuja kutufahamisha nini chanzo cha mwanamke kupata ujauzito nje ya kizazi, dalili zake na mwisho matibabu yake. Tafadhali fuatana naye uweze kufahamu mengi juu ya mada yetu ya siku hii ya leo, tatizo la mimba kutunga nje ya kizazi ama kwa kitaalamu ectopic.
Tukizungumzia mimba kutunga nje ya mfuko wa uzazi, ina maana tunazungumzia kitaalamu tunaita ni ectopic pregnancy, sawa? Kwa uhalisia tunasema ni kwamba binadamu au mwanamama ana mfumo wa uzazi, sawa? Na sehemu ambayo mimba inatakiwa ikue au iendelee, kuna sehemu inaitwa ni uterus au mfuko wa uzazi, sawa? Ikitokea ile mimba ikatunga nje ya mfuko wa uzazi, inategemea, inaweza ikatunga kwenye ile tunasema mirija ya falopio, sawa? Au inaweza ikatunga kwenye shingo ya kizazi, au inaweza ikatunga kwenye ovari, sawa? Hiyo ndo tunatamka ni kwamba hii mimba itakuwa imetungwa nje ya mfuko wa nini? Wa uzazi, sawa? Na kiuhalisia tunasema ni kwamba lile yai la mwanamke linapokuwa linarutubishwa na mbegu za kiume za uzalishaji, huu urutubishaji huo unatokea katika mrija wa falopio au tunaita fallopian tube kitaalamu, sawa? Urutubishaji ukishatokea pale, it means zinatakiwa zichukue kuanzia siku 6 mpaka 12, kale kitu kilichofomu kinatakiwa katolewe pale kwenye fallopian tube, baadaye kaje kupachikwa kwenye mfuko wa uzazi, sawa? Kitendo hiko kitaalamu tunaita ni implantation. Kwa hiyo ikiendelea kukaa pale pale ndo tunasema ni kwamba huo ujauzito utakuwa tunayodetermine kama ectopic pregnancy. Kwa hiyo sasa kuna sababu maalum au tunasema vile vitu hatarishi vinaopelekea mpaka mwanamama apate ectopic pregnancy, sawa? Kuna vitu vingi ikiwemo kwamba cha kwanza ni kwamba mtu mwenye historia ya hiyo ectopic pregnancy, yani it means mtu alishakuwa na historia, alipata ujauzito alafu katunga nje ya mfuko wa uzazi, sawa? Kwa hiyo pia hiyo huyo mtu baadaye atakuja kuwa na madhara ya kupata hilo tatizo ambalo tunasema mimba inatunga nje ya mfuko wa nini? Wa uzazi. Lakini sio hilo tu, kuna kingine tunasema ni kwamba magonjwa ya zinaa, sawa? Kwa mfano kuna kitu anaita chlamydia infection. Hiyo magonjwa ya zinaa mara nyingi anaenda baadaye anakuja na asili mpaka katika mfumo wa uzazi. Ina maana tukisema mfumo wa uzazi maana yake tunazungumzia hizo fallopian tube, ovary, sijui nini, na zote tuna include kama mfumo wa nini? Wa uzazi. Kwa hiyo magonjwa ya zinaa kama mojawapo niliyowatajia hapo, it means yana kawaida ya kwenda kusababisha uvimbe katika hizo fallopian tube na sehemu nyingine ambazo za mfumo wa uzazi, nje ya mfuko wa uzazi. Kwa hiyo ikatokea yai likarutubishwa na mbegu za kiume, ina maana baada ya kusafirishwa kuja kwenye mfuko wa uzazi hapa, baadaye inakuja inafeli kutokana na uvimbe ule unaotokea kutokana na magonjwa ya zinaa, au tunasema katika hizo fallopian tube kuna hair like structure ambayo tunaita ni cilia, zenyewe huwa zinasaidia pia kusafirisha iko kitu kilichokuwa fertilized kuja kwenye mfuko wa uzazi. Kwa hiyo magonjwa ya zinaa yanaweza akachangia ni kwamba ile fertilized egg ikashindwa kuja kuletwa katika mfuko wa uzazi, baadaye ile mimba itaendelea kukua pale, sawa? Kwa hiyo kitu kingine ambacho mimba inaweza ikatunga nje ya mfuko wa uzazi tunasema ni kwamba mama ambaye anaitumia sana uvutaji wa sigara, sawa? Uvutaji wa sigara kitaalamu tunasema kuna kitu kinaitwa nicotine, sawa? Nicotine hizi huwa zina kawaida ya kwenda kusinyaisha hizo tunasema ni kwamba nini?
Hizo fallopian tube, sawa, baadaye zinaweza zikapelekea hata kudamage zile fallopian tube. It means zikidamage na zile cilia zinazosupport pia kusafirisha ile fertilized egg zikashindwa kufanya kazi husika. Kwa hiyo baadaye tunasema ni kwamba mama hapo ujauzito utakuwa umekuwa hiyo umetunga nje ya mfuko wa uzazi, sawa. Lakini mbali ya hivyo kuna tunasema ni kwamba pelvic surgery, sawa. Aidha mtu alishawahi kufanyiwa operation katika hiyo mirija ya fallopian, sawa. Baadaye katika kulipea au tunasema ni kwamba kwenye kufunga ile fallopian tube kunaweza kukasababisha labda kukatokea, unajua tunaofanya kazi ni binadamu wote, sawa. Kwa hiyo inatokea pale ile mirija ni kwamba ikawa membamba sana kutokana na kuiblock. Kwa hiyo baadaye sperm inaweza ikapita kwenda kurutubisha yai, lakini baadaye after fertilized ile ikashindwa kuletwa katika mfuko wa nini tunasema hapo wa uzazi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya mambo au tunasema mazingira hatarishi yanayopelekea ujauzito ukatunga nje ya mfuko wa nini wa uzazi. Kutambua kwamba ni kwamba mimba imetunga nje ya mfuko wa uzazi, kwanza katika tunasema ni kwamba miezi ya kwanza ya mimba ambayo imetunga nje ya mfuko wa uzazi, sawa, inakuwa ni kwamba dalili zake huwa zinafanana na ile mimba ambayo iliyotunga kwenye mfuko wa nini wa uzazi. Yaani inakuwa sawa sawa, inakuwa haitofautiani. Sawa. Kwa hiyo katika zile wiki za kwanza utakuwa tu unapata dalili kama anazopata ambao mtu mimba imetunga katika sehemu yake ya kawaida, sawa. Kwa hiyo kwa wakati wa kwanza kwanza kugundua kidogo inakuwa shida. Na dalili mara nyingi huwa zinajitokeza kuanzia aidha wiki ya 4 mpaka ya 8. Wiki ya 4 mpaka ya ngapi? Ya 8. Kwa sababu ile mimba tunasema ni kwamba haiwezi ikavuka miezi mingi, kwa sababu hii mimba iliyotunga nje ya mfuko wa uzazi kawaida huwa haifikishi temu, sawa. Nikisema haifikishi temu maana yake ni kwamba haiwezi ikaja ikatimia miezi 9, sawa. Kwa sababu kwa mfano hapo kwenye fallopian tube, naizungumzia sana fallopian tube kwa sababu ni kwamba ndo sehemu ambayo asilimia 90 mpaka 95 mimba za mfuko nje ya mfuko wa uzazi huwa zinakaa sehemu hiyo. Kwa hiyo ni kwamba kitakachotokea ile mimba kwa mfano imetunga katika mirija ya fallopian, na hiyo mirija ya fallopian pia kuna blood vessels, mishipa ya damu inapita. Kwa kadri inavyozidi kutanuka, huyu mama atakuwa anapata dalili labda za awali kama zile anasikia maumivu labda, sawa, kwenye nyonga. Pia ikishakuja kukua sana, kadri inavyozidi kukua huwa inagandamiza ile mirija ya nini ya damu, au tunasema mishipa ya damu. Kwa hiyo kinachotokea mwisho wa siku, lazima ile mimba itakuja itafanyeje? Italapcha au tunasema itapasuka, sawa. Kwa hiyo kama huyu mtu katika dalili za awali alikuwa hakuwahi kufanya utafiti wowote na kutogundua kama mimba yangu imetunga nje ya mfuko wa uzazi, it means ikikaa sana ikiwa kubwa, maana yake ile mirija itapasuka. Kwa hiyo ikishapasuka, dalili kubwa sasa atakuwa anatokwa na damu sehemu za siri, sawa. Atakuwa na maumivu makali sana ambayo anayapata kwenye nini? Kwenye nyonga. Lakini maumivu yale pia anaweza yakaja mpaka kwenye mabega, yanaweza akayasikia mpaka mgongoni. Yaani anahisi kama kuna mtu anakata kitu katika sehemu ambayo ilikuwa imefanyeje? Imepasuka hiyo mimba ambayo iliyotunga nje ya mfuko wa nini? Wa uzazi. Lakini sio hivyo tu. Pia huyu mtu tunasema ni kwamba huwa hayo maumivu huwa anayapataga huwa ya ghafla, kwa sababu pale inapokuwa inapasuka ndo unaanza sasa kupata maumivu ya nini? Ya ghafla. Tena haswa hata ukiwa nyumbani, it means unaweza hata ukapoteza fahamu. Na kadri unavyozidi kukaa manake na damu inazidi kufanyeje? Kutoka. Kwa hiyo kitaalamu tunasema huyu mama ambaye iliyofika mpaka kipindi hiko huwa anatakiwa afikishwe hospitali haraka sana kwa ajili ya kufanyiwa tunasema ni kwamba management inayoendelea. Ectopic tunasema ni kwamba au hiyo mimba kutunga nje ya mfuko wa uzazi tunaweza tukatem kama aina kutokana na sehemu iliyokuwa located, sawa, au iliyopo. Cha kwanza tulizungumzia ni kwamba inaweza ikatunga kwenye nini? Kwenye ovary, au inaweza ikatunga kwenye hiyo mirija ya fallopian, au inaweza ikatunga kwenye shingo ya ule mfuko wa uzazi pale, sawa. Kwa hiyo hapo tutaitemu kama ndo aina zake. Lakini kingine pia tunasema ni kwamba mwingine anaweza akapata ujauzito. Akishapata ujauzito ule tunasema ni kwamba sometimes tunasema mayai ya aina mbili anaweza akarutubishwa, sawa.
Yai la aina moja limerutubishwa, lakini baadaye implantation ikafanyika vizuri, mimba ikawa inaendelea kuwepo katika mfuko wa uzazi. Lakini yai la pili limerutubishwa likafeli kuja katika mfuko wa nini? Wa uzazi. Kwa hiyo mtu ni kwamba tunasema atakuwa na sawa, kuna moja iko nje ya mfuko wa uzazi afu kuna moja iko ndani ya mfuko wa nini? Wa uzazi. Sawa? Hiyo tunaita ni kwamba heterotopic pregnancy. Kuna moja iko normal kawaida, lakini kuna nyingine iko pembeni ya sehemu husika. Kwa hiyo tunazitem kutokana na location ambayo itakayokuwepo, ndo tunaziweka kama subtype au aina zake. Ndio maana kitaalam tunasema ni kwamba ukiacha tu mimba kutunga nje ya mfuko wa uzazi, tunaambiwa ni kwamba mama mjamzito anapopata ujauzito anatakiwa afike hospitalini mapema sana. Kiuhalisia tunashauri sana kuanzia wiki 12 au miezi 3, sawa? Lakini unaweza ukaenda kabla ya hapo. Ukishaenda kabla ya hapo, ukifika kwa wataalamu wa afya, ina maana kuna utafiti watakuwa wanakufanyia tofauti tofauti. Ndio maana pia watu wanashauriki mtu unatakiwa hata ufanye ile tunaita ultrasound ya tumbo, sawa, ili kuangalia kiumbe chako kinaendeleaje ndani ya tumbo, sawa. Kwa hiyo ukiwa unahudhuria tunasema zile kliniki au ukiwa unahudhuria kwa wataalamu wa afya, ina maana wakifanya hivyo vipimo, wakishaangalia pati zote za tumbo, kwa sababu ultrasound ina uwezo kuangalia tumbo, pia ina uwezo kuangalia kwenye ovari na ina uwezo wa kuangalia kwenye hiyo mirija ya falopio. Kwa hiyo wakigundua mapema, ina maana ni kwamba watatafuta njia ya kukusaidia ili mradi kuweza kuweka mazingira yako yawe salama. Mayai mawili huwa yanarutubishwa kwa wakati mmoja. Kwa mfano tukizungumzia mapacha, sawa, mama anazaa twins, si ndio? Ile tunasema ni kwamba pale zile mbegu za kiume zinavyoenda, sawa, huwa zinafuata yai, nafuata yai, lile yai huwa linagawanyika mara mbili, sawa. Likishagawanyika sasa, pale linapokuwa linagawanyika baada ya kufanyiwa fertilization, sawa, ina maana tumepata twins, zile mimba moja za mapacha, sawa. Kwa hiyo kuna ile moja inakuwa inafaulu kwenda kufika katika mji wa uzazi ambayo inatakiwa iendelee, lakini kuna ile moja inaweza ikafeli ambayo tunasema itakuwa nje hapo sasa. Kwa hiyo ni hali ambayo ya kawaida huwa inatokea. Kwa hiyo ile moja inaweza ikaingia, lakini moja inaweza ikafeli. Tutafika kwenye tiba, lakini solving ya hiyo tunasema ectopic pregnancy au mimba kutunga nje ya mfuko wa uzazi huwa sio tu upasuaji. Ikigundulika mapema, kwa mfano katika nchi zetu za wenzetu ambazo zilizoendelea, huwa wale wenye kawaida ya kufanya check up mapema, sawa, huwa kuna dawa wanatumia. Kwa ile dawa ikitumia inaenda kusababisha ile iliyotunga nje ya mfuko wa uzazi inakuwa ina nini? Inafanywa inakuwa iendelei pale. Inakuwa itatolewa, kama tunasema ina induced. Kunakuwa na muunganiko wa dawa aina mbili. Kwa hiyo ikigundulika mapema inawezekana ikafanyika hivyo. Lakini pia kuna changamoto ile inayobaki hapa, kwa sababu ukishatumia hizo dawa kwa ile inayobaki inayokuwa katika mfuko wa uzazi, ukitumia njia hiyo pia unaweza ukaiweka katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo kiufupi, mama huyu ambaye ujauzito aliopata kuna moja huko katika hiyo fallopian tube au nimetunga nje ya mfuko wa uzazi, mmoja iko ndani ya mfuko wa uzazi, huyu anatakiwa hawe karibu sana na mazingira ya afya ili mradi wataalamu wa afya wajue jinsi gani ya kumsaidia. Tunatambuaje kama huyu ni kwamba ana ectopic? Mwanamama akishakuja hospitali, it means atamuelezea daktari, mimi najisikia hivi na hivi na hivi na hivi. Akiwa na wasiwasi ni ectopic. Kwa hiyo ataoda vipimo kama tunasema ultrasound ya tumbo atapiga, au tunasema ile picha ya tumbo kuangalia, je, kwenye mfuko wa uzazi ujauzito hupo haupo. Wataangalia sehemu nyingine kama za kwenye ovari au za kwenye hiyo mirija ya falopio. Kwa hiyo kama mimba imetunga kule, maana yake itaonekana, tutajua huyu ni ana ectopic. Sawa? Lakini mara nyingi hasa katika nchi zetu hizi za Kiafrika, yani ectopic mara nyingi, kwa sababu sisi ni kwamba watu mara nyingi kufika vituo vya afya na kupata ushauri hapa na kufanya vipimo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mara nyingi katika nchi za Kiafrika mtu anakuja hospitali, mara nyingi zinakuwa zile mimba tayari zimeshapasuka. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuzigundua kwa daktari au mtaalamu wa afya. Baadaye tu ataoda hiyo pelvic abdominal ultrasound, wataangalia, watajua ni rupturing ya hiyo ectopic pregnancy. Baadaye atatakiwa apate hatua zinazofuata kutokana na mwongozo unavyosema. Ikishafika katika hiyo stage ya kupasuka, huwa huyu mtu anatakiwa afanyiwe upasuaji, na upasuaji wa dharura, sio wa kuchelewa, kwa sababu lazima atakuwa ni kwamba ana bleed. Kwa hiyo haraka sana tunasema ni kwamba atafikishwa pale hospitali, baadaye wakishagundua ni ectopic atapelekwa chumba cha upasuaji haraka na mapema kwa ajili ya kusave maisha ya huyu mwanamama. Tatizo hili tunasema ni kwamba, kwa hiyo ni kwamba mtu mimba ambayo iliyotunga nje ya mfuko wa uzazi Ana asilimia kubwa tena akaja kupata hilo tatizo, mimba ikatunga nje ya mfuko wa uzazi. Kutokana ni kwamba kwa mfano akienda kufanyiwa operation, ina maana ile sehemu ambayo sehemu iliyotokea lazima inatakiwa ifanyiwe repair, sawa? Kwa hiyo repair inayofanywa inaweza ikasababisha zile fallopian tube baadaye zikawa kama zimefungwa, sawa? Ambazo kidogo itakuwa shida baadaye kama yai litarutubishwa alafu ile mimba inayoendelea kuja kuhamishwa kuja kwenye mfuko wa uzazi. Hiyo ndio tunasema main sababu kubwa sana inayotokea.
Swali kubwa ambalo kina mama wengi wanajiuliza ambao wamepata tatizo hili ni kwamba ni kwa namna gani naweza kusubiri mpaka kupata ujauzito mwingine, na endapo nitapata ujauzito ukatunga tena nje ya kizazi, nini kitatokea? Dr. Abduli ana majibu yake.
Muda anaotakiwa akae ni kwamba utakuwa ni muda wa kawaida. Kwanza kutakuwa na muda wa kuuguza vidonda, sawa, na pia muda ambao ni vizuri sana akae at least, angalau akae kwanza kidonda au akishafanya upasuaji, tunasema ni kwamba anatakiwa asifanye shughuli ngumu au kushiriki tendo mpaka miezi 6 ipite, sawa. Baadaye kwa muda ule wa karibu, ili mradi asije akapata ujauzito wa karibu, tunasema ni vizuri pia ukamshauri kuhusu matumizi ya njia za uzazi wa mpango, sawa. Baadaye akikaa baada ya aidha mwaka au miaka miwili, akishajiona niko tayari nimerecover kwa ajili ya kubeba ujauzito mwingine, anaweza akabeba na anaweza akapata tu mimba ikatunga ndani ya mfuko wa kizazi bila ya matatizo yoyote yale. Kwa nchi za wenzetu zilizoendelea, kwa mfano mwaka sikosei kama mwaka 99, mwaka 1999 United States inatokeaga sana hivyo vitu, sawa. Mimba kama ikikua sana, wakishaigundua kuna mwanamama alishawahi kupata hilo tatizo na pia mtoto akatolewa ambao akaishi. Isipokuwa tu akitolewa huwa anatakiwa anaendelea kukua katika vile vyombo ambao vilivyokuwa viko special kwa ajili ya kuwatunzia watoto ambao waliozaliwa chini ya umri wao. Kwa hiyo anaweza akaishi pia. Ikiwa kubwa, ikifika kwenye miezi ile kama tunasema ya premature, sawa, anaweza akaishi. Na pia mwaka 2008 ilitokea Australia, pia kuna mama ilimtokea hiyo hali ya mimba kutunga nje ya mfuko wa uzazi, lakini alikuja alifanyiwa operation na wataalamu, pia mtoto akawa ni nani anaishi, akapata maisha. Na mama pia yuko vizuri na afya njema kabisa akaishi.
Ultrasound yenyewe huwa inatumia mawimbi sauti kuzalisha picha ambayo inapatikana kwa wakati ule ule kwenye eneo husika la mgonjwa. Kwa maana ya kwamba unaweza ukaona kiungo cha binadamu hata kama kipo kwenye motion, unakiona wakati ule ule. Kwa Kiingereza naweza nikasema unaona live image ambayo unaiona kwa wakati ule ule. Ndio maana ultrasound pia huwa tunaweza kumuona mtoto kwa wajawazito, unamuona mtoto anavyocheza na mapigo ya moyo wakati ule ule. Daktari wa anayefanya uchunguzi kwenye maabara anaweza akatumia ultrasound kwa ajili ya kumguide au kumuongoza kuweza kuchukua specimen kwenye eneo fulani la mwili, kwa sababu yenyewe inaona live wakati ule ule. Kama ni kinyama kwenye sehemu, daktari mtaalamu anaye operate mashine ya ultrasound anaweza kumguide yule daktari wa kuchukua kile kinyama akachukua moja kwa moja bila kukosea. Tunatumia mafuta maalum ambayo yale mafuta yanakuwa yanatoa hewa ambayo inakuwa katikati ya moja kati ya vifaa vya ultrasound na ngozi ya binadamu katika eneo husika linalopimwa. Kwa sababu kama ukichukua kile kifaa mojawapo cha mashine ya ultrasound ukaweka kwenye ngozi bila mafuta, Kunakuwa na hewa katikati, kwa hiyo hauwezi kuzalisha picha. Na maandalizi yanategemea na kile kipimo ambacho mgonjwa ameandikiwa na daktari wake, kwamba daktari ana maswali gani ambayo anataka mimi ambaye ninampima mgonjwa niweze kumjibu, ambayo nikishajibu yale maswali yatamsaidia sasa kumtibu yule mgonjwa. Kwa hiyo sasa kunywa maji ni moja kati ya maandalizi ya kipimo cha ultrasound katika baadhi ya maswali ambayo unatakiwa niyajibu ninapompima yule mgonjwa. Mfano, kama mgonjwa anatakiwa kuangaliwa kwenye mfumo wa uzazi kwa wanawake, kuangalia kwenye mfumo wa uzazi, ninapoangalia kizazi ukiangalia kizazi jinsi kilivyoundwa kwenye tumbo la uzazi la mwanamke, kizazi kinakuwa chini ya kibofu. Kwa kawaida, kwa mtu ambaye hajabanwa na mkojo, ambaye kibofu hakina mkojo, kizazi kinakuwa kimefunikwa na utumbo. Sasa tunapomwambia mgonjwa anywe maji abanwe na mkojo, maana yake kibofu kikishajaa mkojo kinasukuma utumbo, unajitenga na kizazi, ili tunavyoenda sasa kumpima, maana yake unaweza kuona vizuri kizazi. Lakini kama kibofu kitakuwa hakina mkojo, maana yake ukiweka kile kipimo chako cha ultrasound hauwezi kuona kizazi, badala yake utaona utumbo. Au utaona kizazi lakini sio vizuri. Ndio. Kwa hiyo ndio umuhimu wa maji kwa kuangalia kizazi. Lakini kwa wazee ambao tunaangalia kwenye mfumo mzima wa mkojo, kwa wale tunaoangalia tezi dume kwa mfano, tezi dume na yeye kwa jinsi lilivyowekwa kwenye mwili ni sawasawa na kizazi kwa mwanamke, kwamba tezi liko chini ya kibofu. Kwa hiyo akinywa maji, kibofu kikijaa mkojo kinasukuma juu utumbo, unaweza kuona vizuri tezi. Lakini kama kibofu hakina mkojo, maana yake utumbo unafunika lile tezi, kwa hiyo hauwezi kuona. Ultrasound kama ultrasound ni kipimo ambacho kinahitaji mtu kila wakati aweze kusoma, kwa sababu kila siku, kila wakati unakutana na vitu vipya. Kwa hiyo kwa mtaalamu anayefanya ultrasound, kama anahitaji kuwa vizuri, lazima awe anapitia kila wakati kusoma, kwa sababu anakutana na vitu vipya vipya, kwa sababu ultrasound yenyewe inamtegemea sana mfanyaji. Hiyo ni moja kati ya changamoto za ultrasound, na wakati mwingine huwa tunaiweka kwenye hasara za ultrasound kwamba inategemea sana mfanyaji. Unaweza ukawa una mashine ya ultrasound kwenye hospitali yako, lakini kama hauna mfanyaji ambaye anajua vizuri, inakuwepo tu, haiwezi kutumika. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja ambayo ni kubwa kuliko changamoto zote. Ultrasound yenyewe kwanza, kama nilivyotangulia mwanzo, yenyewe inatumia mawimbi sauti. Kwa hiyo yenyewe haina madhara, tofauti na vipimo vya x-ray, CT scan, yenyewe vinatumia mionzi. Lakini ultrasound yenyewe inatumia mawimbi sauti ambayo hayana madhara, na ndio maana huwa tunaitumia kupimia hata watoto ambao bado wapo kwenye tumbo la mama, kwa sababu kama vipimo vya x-ray kwa mtoto ambaye bado ni mdogo, seli zake bado zinazalishwa kwa spidi kubwa, ni hatari sana kumpima kwa kutumia kipimo cha x-ray. Kwa hiyo ultrasound kwao hazina madhara yoyote. Sasa nitaonesha mfano jinsi tunavyoanza kumpima mgonjwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa mfano huu mgonjwa wetu, daktari wake anataka tuangalie kwenye ini. Ana wasiwasi baada ya kupima vipimo vya maabara imeonyesha kwamba ana tatizo la hepatitis. Kwa hiyo sasa wanataka tuangalie kama imesha athiri kwenye ini. Kwa hiyo Pima kwa kutumia ultrasound tuangalie ini linaonekanaje. Kwa hiyo tunapoanza kwa mara ya kwanza tunaweka mafuta kwenye eneo husika ambao sasa ni mafuta yetu maalum kwa ajili ya kipimo chenyewe, ili yaweze kutoa hewa ile ambayo inaweza ikatuzuia tusione kwenye eneo husika. Tunaweka mafuta kidogo tu. Tutachukua kifaa chetu ambacho ndio transducer au probe, tutaweka eneo husika ambalo ndio tunataka tuangalie, na moja kwa moja tunaona moja kwa moja. Na hapa ninachoona kwenye picha ni kitu ambacho kipo kwa sasa hivi, ni live, yani moja kwa moja ndani. Kama ni utumbo unatembea unaona moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni hapa naliona jinsi lilivyo moja kwa moja. Baada ya hapo tuna freeze hizo picha zetu. Tukisha freeze, kama tumesharidhika na kipimo chetu, maana yake tunaandika ripoti na kuprint.
Kikubwa hapa ni kuzingatia swala zima la kliniki pindi tunapojigundua ya kuwa ni mjamzito. Tuachane na yale mazoea kwamba ni kujifungua mtoto wa kwanza nyumbani, wa pili, wa tatu na wa nne. Kikubwa ni kwenda kliniki mapema. Ukienda mapema utagundulika kama mimba yako imetunga ndani ya kizazi au imetunga nje ya kizazi. Lakini kama pia una matatizo kama kutapika sana, dalili zile za hatari kwa mama mjamzito, utapata kutibiwa mapema na mwisho wa siku utaokoa kiumbe kilichopo tumboni, lakini pia na maisha yako. Mpaka wiki ijayo, jina langu ni Dafrosa Prosper. Endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam TWO ya Azam TV, burudani kwa wote.